Agaya nyanguno, agaya nyanguno, agaya nyanguno, nangu tosage. Oh. Nimekombolewa. Ilikuwa raha. Sasa siku hizi mifupa imejaa mafuta. Zamani nilikuwa naruka mpaka pale juu. Uzee saa nyingine raha, saa nyingine shida. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya. Hebu twende kwenye kitabu cha Yohana 19. Kuna mambo kadha ambayo ningependa tuiangalie tu kwa ufupi, sitaongea kwa kuchangamka sana, lakini nitapenda niongee kwa ufasaha kama baba anaongea na watoto au kama mwalimu anaongea na wanafunzi. Nitapenda tuwe na wakati wa kujifunza kama huu. Ninataka niangalie mambo kadha. Nimeandika hapa, sijui ni mambo kama 9 au 8 ambayo sintayamaliza kuyasema yote, lakini kwa ufupi ufupi sana, muda wangu ukiwa hujaniruhusu muda nao nakimbia, labda kwa dakika chache zilizobaki 40 nitaongea. Yohana sura ile yake ya 19 na mstari wake ule wa 30. Ibrahimu, soma mara moja kama una sauti ya kusoma.
Amina. Yohana 19 mstari wa 30.
19.
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Napenda niangalie ile neno alilosema imekwisha. Amen. Hebu sema pamoja na mimi, imekwisha. Ongeza sauti, sema imekwisha. Ni kitu gani kimekwisha? Ni kitu gani hasa kimekwisha? Kuna mambo ambayo ni mengi, hatutaweza kutosha kuliyasema yote, lakini kwa haya machache, mengi yaliyokuwa Yesu analazimu kuyafanya, kuyatimiza kwa kuonyesha katika kuzaliwa mpaka kufa kwake. Moja ya mambo hayo, kwanza kabisa, ni kuyatimiza maandiko. Hilo ni jambo la muhimu sana, kuyatimiza maandiko. Nikisema kuyatimiza maandiko, ninamaanisha kila neno lililowahi kuandikwa ambalo liko kwenye vitabu vya sheria au Torati, maana yake manabii na vitabu vya Zaburi. Kwa mfano, nichukulie Zaburi ya 22. Soma 22. Zaburi ya 22 kwa haraka tu. Anza ule mstari wa kwanza kwanza.
Zaburi 22 mstari wa kwanza. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu?
Bwana Yesu asifiwe. Nani anakumbuka ili neno liliwahi kutamkwa na Yesu? Nione mkono wako kama ulishawahi kulisoma mahali. Yesu analisemea wapi? Analisemea msalabani. Sasa kumbe lile neno sio la Yesu. Amen. Ni la kwako. Kuna mazingira ambayo mwanadamu amepitia na hata kimwita Mungu haitiki, hata kimtafuta. Kwa nini? Mungu amemwacha. Sema amen, amen. Mungu sio wewe umemwacha Mungu, ni Mungu amekuacha wewe. Mazingira ya Mungu kukuacha yana sababu. Haleluya. Yana nini?
Na sababu ya Mungu kukuacha ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya Mungu kukuacha ni dhambi. Mungu hakuachi kwa sababu hauna pesa. Mungu hakuachi kwa sababu hujaolewa. Mungu hakuachi kwa sababu hujazaa. Anakuacha kwa sababu ya dhambi. Na hilo neno la Mungu kukuacha unaweza ukaliona kwa wakati wa Adamu. Mwanadamu alifukuzwa na Mungu katika bustani ya Eden. Mungu akamfukuza kabisa, fukuza kabisa kwa sababu ya dhambi. Sasa kuanzia pale kwenye kufukuzwa, kila mwanadamu aliyezaliwa alizaliwa chini ya ile laana ya kufukuzwa na Mungu. Kila mwanadamu, kila mwanamume, kila mwanamke, kila babu, kila mjukuu, wote wenye asili ya kibinadamu hawakuwa na uwezo wa kumkaribia Mungu. Kwa hiyo andiko hilo linaenda kutimia. Zaburi 22 linaenda kutimia pale msalabani. Linaenda kutimia msalabani likilalamika, mbona umeniacha? Ukisoma hiyo Zaburi ya 22 yote yote yote, utakuta mambo yote anayesema Daudi Yesu aliyapitia. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Na Yesu anatokea kwenda kutimiza. Nimesema anatimiza maandiko. Kutimiza tafsiri yake ni hii. Kutimiza tafsiri yake ni hii. Ikiwa Mungu amekuacha kwa sababu ya dhambi, inabidi Yesu aje aingie kwenye dhambi yako. Nifungulie Wakorintho wa pili sura ya 5:21. Ikiwa ni kwa sababu ya dhambi Mungu amekuacha, inabidi Yesu aje aingie katika eneo lako la dhambi, eneo lako la kuachwa. Uchangamke kidogo Ibrahim. 5 Wakorintho wa pili 5:21. Mimi hapa nimeshafika.
Amina. Yeye asiyejua dhambi,
Yeye asiye
alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Iangalie hiyo lama sabakitani. Kumaanisha wewe sasa uondoke kuingia kwenye eneo la dhambi, uingie kwenye eneo la haki. Kuanzia saa hii akatimiza maandiko, wewe uko kwenye haki. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia kwa makofi mazuri kabisa. Nasema hivi, shangilia kwa makofi mazuri. Shangilia na vigelegele. Wewe hauko kwenye eneo la kufukuzwa, uko kwenye eneo la kupokewa kama mwana, kama mwenye haki. Yesu ni wa ajabu sana. Hebu nenda kwenye Isaya 53. Najaribu kwenye kutimiza maandiko. Isaya 53, anza mstari wa kwanza. Nataka tuyaone aliyosema amekwisha. Kwa ufupi ameyatimiza, akasema imekwisha.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu.
Okay.
Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani.
Endelea.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Sasa hiyo ni moja la andiko aliloandikiwa Yesu na lazima litimize. Amen. Hebu fungua Mathayo sura ya 8:17.
Ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Biblia inasema hivi, ili litimie ile neno lililonenwa na nabii Isaya kusema, mwenyewe aliichukua, mwenyewe alitwaa magonjwa na madhaifu yetu. Hilo neno tunaliona kwenye Isaya 53, akasema imekwisha. Piga kelele, sema imekwisha. Nini imekwisha? Magonjwa. Nini imekwisha? Madhaifu. Nini imekwisha? Ukimbizi kwa ajili ya dhambi. Mimi ni mwenye haki. Imekwisha. Haleluya. Sema imekwisha hiyo. Sema imetimia. Ikiwa basi imekwisha, tuangalie neno lingine la kututhibitishia ametimiza yote aliyoandikiwa. Haleluya. Ametimiza yote aliyoandikiwa. Wagalatia 3 chap chap. Wagalatia sura ya 3 mara moja. Anza mstari wa 13.
Galatia 3 mstari wa 13. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka za Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Amen. Tumpigie Yesu makofi mengine mazuri. Iangalie hiyo sura vizuri, inasema hivi: ameingia kwenye laana isiyokuwa ya kwake, kwa kufanyika laana yetu. Akatimiza hilo, akasema imekwisha. Haleluya. Sema imekwisha laana. Ongeza sauti, sema hakuna laana hapa. Nazungumzia neno alilosema Yesu imekwisha, nikimaanisha ametimiza maandiko juu ya jinsi ambavyo mwanadamu ameishi chini ya laana kwa viwango vya miaka yake yote pasipo mtu wa kumtoa kwenye laana, lakini Yesu akafanyika laana kwa ajili yetu. Kwa hiyo laana pale ilipo zamani sahihi imekwisha. Piga kelele, sema hakuna laana. Ongeza sauti, sema hamna mtu wa kunilaani. Kwa nini? Laana imekwisha. Sio kwamba laana imekaa pembeni. Sema amen, amen. Sio kwamba laana imejificha kwenye mti mahali. Sijui nisemeje kwenye kwisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hiyo chupa yangu ya maji mama. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ndani ya chupa hii kuna maji. Amen. Lakini ilipofikia mahali Yesu amekuja akachukua laana yako. Sema amen, amen. Mwambie mwenzako chupa tupu. Piga kelele, sema hamna tena kwa watoto wangu wala kwenye kazi yangu, hata wakilaani hakuna. Piga kelele, sema hamna laana tena. Natumia lugha imekwisha kwa sababu kuna mtu anakuambia kuna kitu kinakutesa, kuna magonjwa yatakufuatilia. Mimi naziona hizo lugha wanazozisema ni za kwao, lakini kwako Yesu ametangaza Piga kelele kwako Yesu ametangaza. Hata mkisema imekwisha mnaongea kwa urahisi. Itoeni hiyo lugha huu. Itoke ndani ya ndani yenu. Nasema hivi, hata wakisimama njia panda ya kwenda barabara ya kiwandani, wavunje mayai pale na nazo wazivunje, wachinje na kuku, wakutangazia hautafanikiwa. Piga kelele, sema hiyo imekwisha. Piga kelele, sema nitainuka na nitawatawala. Hawana uwezo, maana alifanyika laana. Alivuliwa nguo ili wewe uvae, alidharauliwa ili wewe uheshimiwe, alitemewa mate ili watu wote wakusifu wewe. Piga kelele, sema imekwisha. Kuna maeneo unafikiri kwamba wananiweza, lakini nataka nikwambie hivi, Biblia inasema alilolisema Yesu hakuna wa kulipinga. Kwa nini? Yeye ndiye neno, naye neno alikuwepo pamoja na Mungu, naye neno akawa mwili, naye neno, kila kitu kilifanyika kwa hiyo neno, hata kuondoa laana alifanya yeye, haipo. Kwa hiyo kama ulikuwa unasema Mungu mbona umeniacha, hautasema tena. Sema amen, amen. Tukikuangalia tutasema hakika Mungu yuko na huyu. Tukija nyumbani kwako tutasema hakika Mungu anakaa na huyu. Tukiona watoto wako tutasema hakika Mungu amewabariki watoto wake, Mungu yuko pamoja na yeye. Sema haleluya. Nataka tuingie kwenye neno imekwisha. Alafu mtu yoyote akienda akitafuta akose. Akitafuta laana kwako akose. Akitafuta umaskini kwako, atafute madeni kwako. Alafu wakae vijiweni waanze kuzungumza habari zako. Wasema huyo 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 huyo. Huyu jamaa Mungu amembariki bwana. Waseme wenyewe maadui zako waanze kusema, huyu Mungu unajua bwana, Mungu ameshambariki bwana, huyu sio mwenzetu tena, huyu hafanani na sisi. Piga kelele, sema sawa. Kuna watu wapewe maneno ya kukusema, wapewe. Kama hujasemwa hujabarikiwa. Mimi sitaki wakusema huna, waseme unayo. Sitaki waseme unakufa, waseme unaishi. Sitaki waseme unakaa kwa watu, waseme unako kwako. Sema amen. Nikikutanaga na wamama wasiozaa nawaambia usiseme siwezi zaa. Sema asante Yesu umenipa watoto. Finish. Kwa nini unasema sina watoto? Watoto unao. Na anaenda anazaa. Wewe sio maskini, piga kelele, sema imeisha. Soma Wakorintho wa pili 8. Wakorintho wa pili 8 ni to fulfill the scriptures. Hii ni kutimiza maandiko. Yesu anatimiza. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu, mwambie, piga, mwambie jirani yako ili wewe uwe tajiri. Yeye amekuwa maskini. Haleluya. Haleluya. Sasa kama mimi nimepewa uhalali, umaskini umekwisha. Yeye amekuwa maskini kutimiza andiko, amekuwa maskini kwa ajili yetu. Ametimiza andiko. Angawa alikuwa tajiri, mbingu na nchi ni mali za Bwana, lakini sasa amekuwa maskini kwa ajili yako. Listen here. Nisikilizeni nyie watu. Haleluya. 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 Nasema hivi, nisikilize vizuri. Hakuna mtu tajiri kama wewe. Hakuna. Hakuna mtu anaweza fikia. Hakuna mtu anaweza fikia. Hakuna mtu anaweza fikia mali ambazo wewe umepewa na Baba, utajiri uliopewa na Yesu. Hakuna mtu anaweza akafikia kiwango hicho, maana umebarikiwa sio kwa baraka za baba yako na mama yako, lakini alikuwa maskini, wewe uwe tajiri. Piga kelele, sema mimi tajiri. Utajiri ulionao hautoki kwenye urithi wenu. Ingawa yeye alikuwa tajiri, Na vyote vilivyomo ndani yake ni mali yake. Maandiko yanasema hivyo. Sema amen, amen. Na kama yeye ndio alikuwa tajiri, sasa anakuwa maskini kwa ajili yako. Akafulfill hiyo, akatimiza hiyo. Nichukue, nitumbukize katikati ya umaskini uliokithiri mahali, nitastawi, nitanawiri, nitajenga nyumba katikati ya wanaosema hakuna anayejengaga hapa. Nitanunua magari wakisema hakuna anayenunua gari. Nitafanya biashara mahali ambapo hakuna anayesema hawezi kufanikiwa. Piga kelele, sema umaskini umekwisha. Hata wakikusema kwamba hutafanikiwa, hayo ni maneno yao. Wao watabaki kwenda chini, wewe utaondoka ukaenda juu. Woo! Usinungunike wakusemapo mabaya. Don't complain kwa sababu wanakusema vibaya. Wakikusema vibaya, maana yake wameona Mungu aliye ndani yako anapokubariki. Ndugu yangu, ametangaza Yesu, sio mtu mwingine. Na asinitishe mtu hata kama ni nani. Yesu amesema nini imekwisha? Umaskini finished. Ha. Woo! Ninalichunga kanisa la matajiri hapa. Ninaangalia Wakristo wa mama matajiri hapa. Ninaangalia wasichana matajiri hapa. Ninaangalia wanaume wazee, vijana waliotajirishwa hapa. Piga kelele, sema mimi tajiri. Piga kelele, sema hakuna wa kunifanya maskini. Nasema hivi, waje washindane na wewe. Waje washindane na wewe. Wakijaribu chochote, anachukua umaskini wako anawavalisha wao. Haleluya! Yaani atakaye kulaani amelaaniwa. Ninaona magamba yanaanguka kwenye nyuso za watu, magamba ya waliokudharau na kwamba hautafanikiwa, wewe ni mtu maskini, wewe kule kwenu maskini, wale waliokwenda hakuna hata mmoja amejenga. Lakini naanza kukuona wewe unaenda kuinuka katikati ya ukoo wenu, unaenda kuinuka katikati ya maadui wenu, unaenda kuinuliwa katikati ya wanaowachukia, wanaenda kushangazwa, wanaenda kuaibishwa, wanaenda kufunga midomo wakisema Mungu amekubariki. Haijalishi wana uchawi wa wapi, haijalishi wana irizi ngapi, watavaa irizi kiunoni, mikononi, kwenye miguu, kichwani, shingoni, wataendelea kwenda chini, wewe utaendelea kwenda juu. Wataendelea kudidimia, wewe utaendelea kupanda. Wataendelea kuaibika, wewe utaendelea kuheshimiwa. Wataendelea kufa, wewe utaendelea kuishi. Piga kelele, sema amina. Kimasai imekwisha, anasemaje? Itingo? Itingo. Haleluya. Geukia jirani yako, mpe high five, mwambie itingo. Kama wanazuia nyumba yako isijengwe, sasa wataiona inapandishwa tofali, sasa watashangaa bati la saruji, sasa watashangaa rangi gani unaipaka, kasha watashangaa unaingia na gari kwenye geti, unapiga honi, unaanza kuwashangaza. Wanasema amekuwa Freemason, wanasema sasa ni nani amemsaidia, ni mfadhili wa wapi ametokea. Nataka nikwambie itingo. Piga kelele, sema watashangazwa, wakitoa machozi wakilia, kwa kuwa nimebarikiwa. Itingo. Itingo voki. Imeisha. It's finished. Laana finished. Kuna kitu hapo. Wavue nguo, watembee uchi usiku kucha, wakutamke jina lako, watapata limonia, wataenda hospitali, Wakiteseka kwa sababu ya kukuzungukia wewe, na wakati huo wewe ndio unaenda kununua ploti ya kwake, unaenda kununua shamba lake, unaenda kununua kazi ile, unanunua mahali pale, wanasema hey! Itingo. Biblia inasema Mungu akishakubariki hakuna wa kukulaani. Ndio maandiko yanasema Bwana akikuinua hakuna wa kukushusha. Kama ulikuwa hujaona kufanikiwa, fungua macho sasa. Sema amen, amen. Mungu akufunike macho usione maadui zako wanafaulu. Anza kuona maadui zako wanaenda chini, alafu wewe unaenda juu, unaenda juu, unaenda juu. Haleluya! Waliofikia mahali wanacheka aibu ya nyumba yako. Wanasema hey, si tulisema. Hii ni kalenda ya Mungu, sio kalenda ya Tanzania. Ni kalenda ya Mungu, sio kalenda ya uchumi wa Jamhuri ya Muungano. Ni kalenda ya Mungu. Amepiga mstari tayari, akaandika kwamba akawa maskini kwa ajili yako ili wewe upate kuwa tajiri kwa umaskini wake. Hii ni ya Mungu, sio ya mtu. Na hii ni ya Mungu na hakuna wa kukulaani. Sema amina, amina. Sema amen, amen. Anasema pale kwenye Mathayo 8, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya kusema, mwenyewe alitwaa udhaifu wetu na kuchukua magonjwa. Ameliweka kwenye wallet yake. Alafu yeye ndo anafanikiwa. Wewe mfukoni haupati pesa. Jina lako amelificha kwenye wallet yake. Sasa hivi Mungu anaenda kuchukua jina lako lile, analiandika ndani ya Yesu. Alafu anachukua la uchawi, analibandika kwake. Piga kelele, sema imekwisha. Haijalishi ni kiumbe gani, au mjomba wako, shangazi yako, mama mdogo, mama mkubwa, mkubwa gani, baba mkubwa, baba mdogo. Hata wa tumbo moja hawezi kuchukua uchawi, hawezi kuchukua uchawi anitese. Kuanzia saa hii unaenda kuinuliwa, unainuliwa. Ninaona ule mwezi wa 10, wa 11 unainuliwa, wa 12 umeinuliwa, wa kwanza umeinuliwa. Januari inaingia, uko pale juu. Mwezi wa pili uko pale. Piga kelele, sema niko juu. Vitu vingine kwa Kizungu siwezi kuvipata kwa Kiswahili. Anasema devil was defeated. Shetani ameshindwa. Amen. Alafu anasema neno lingine, na ukuta umeanguka, hakuna wa kujenga. Ukuta waliokujengea wa kukufanya usivuke. Amen. Wamekuwekea nini? Fence. Mungu ameshatuma malaika kashakanyaga ule ukuta wa Yeriko. Lazima uende mbali, lazima ufike unapotaka, lazima ufanye mambo makubwa, lazima uinue vizazi vyako, lazima watoto wako waende mbali. Kizazi chako lazima kifanikiwe, watoto wako wawe watu wakubwa, watoto wako watangaze utajiri wao, watoto wako wabarikiwe katikati ya mataifa, watoto wako washike pesa na mali, watoto wako wavalishwe taji ya heshima. Hey! Ukuta huo ukuta umeanguka. Huo ukuta, breaking down the wall, umeangushwa. And the devil is defeated. And the devil is defeated. Hiyo alama haitoki kwake. Na shetani ameshindwa. Pata picha hii. And the devil is defeated. Na shetani ameshindwa. Iko hivi, nisikilizeni watu wa Mungu. Sema amina, amina. Mchezo wa imani haurudiwi rudiwi. Mchezo wa wokovu wako haurudiwi kila mwaka. Nisikilize vizuri. Kushinda kwako na shetani kushindwa kulitokea mara hii na hakuna kurudia game. Tunaelewana hiyo neno? Wangapi wamenielewa hii lugha? Hii sio mechi ya kucheza, sio mchezo wa mpira kwamba ligi mwaka huu tumeshindwa, mwaka kesho tutashinda. Game imechezwa mara hii na mpira hauta.
Hakuna kurudiwa. Is forever. The devil is defeated forever. Na ukuta umeanguka, hautajengwa. Sema haleluya. Ukuta umeanguka na hautajengwa. Hey! Gusa jirani yako mwambie walijaribu, sasa wanashangaa. Ukuta umeanguka na hakuna wajenzi. Neno lingine nalitafuta hapa ni kuwa cancelled. Kama walipanga mipango ya mwaka kesho, ya kesho kutwa, wamepanga mipango kwamba huyu tuchimbe shimo, aje aingie. Mwambie mwenzako shimo limefukiwa. Sema tena, milima imeshushwa, njia zimenyooka. Kitu chochote walichopanda, walichokitegea mbele yako, mitego walioiweka imekuwa cancel. Mungu ameiondoa, anasema futa hiyo, futa hiyo, futa na ile pale, futa ya mwaka kesho, futa ya miaka 5 ijayo. Kila mwaka ukiingia baraka ziko juu yako, kila mwaka baraka ziko juu yako, kila mwaka baraka. Haleluya! Wao wanasema hivi, ngoja mwaka kesho itafika, tuone kama watoto wake wataenda shule, tuone kama watoto wake watafaulu, tuone kama watoto wake wataenda chuo kikuu. Na mimi nasema hivi, Roho wa Mungu ameniambia, amefanya cancellation, amefuta ya kwao, amekata yote, ameweka X, hiyo mipango yao X, hiyo mipango yao X, hilo shimo amechimba limefukiwa na hakuna wa kufukua. Mwaka kesho watoto wanaenda shule. Sio wanaenda shule wanafeli, sio wanaenda shule hawana nguo ya kutosha, sio wanaenda shule na madeni. No. No. Sio hivyo. Ninaona Masia mwenyewe anafuta ile roho ya madeni walitanguliza mbele. Amefuta. Kabla kesho hujaenda kukopa, Mungu ametokea hapa, mkononi mwako umepata mtaji, unaanza kuondoka nayo kabla hujaisha ule mtaji, kwa sababu umekuwa na gharama nyingi za maisha. Ametokea tena, anakuongezea nyingine, anatokea tena, anaongeza nyingine, anatokea tena, anaongeza nyingine, anatokea tena, anaongeza na nyingine. Oh! Wakingojea uende chini, wakingojea uende chini, nasema ule mtaji wake ni wa milioni 5. Aha, mtazeeka mkingojea hapo. Wanasema hana 200,000 mfukoni, mtazeeka ukiwa hapo. Piga kelele, sema watazeekea hapo. Mwambie mwenzako wallet yangu iko kwa Yesu. Hawawezi kuiba, hawawezi kuchomoa, hawawezi kupanga hesabu. Haleluya! Hii sio zama za kuonewa. Kila kazi aliyopanga shetani iko cancel. Haleluya. Kila mipango aliyopanga. Nilimpenda Mheshimiwa Magufuli. Wale walikuwa wanasemaga, oh, tutaenda, tutaenda, tutaenda. Anasema nani anaambia mtaenda? Hakuna. Pesa hazina imesema hatutoi. Wamebaki wamekuwa kama watu wa Dodoma na Dar es Salaam, hawaendi Ulaya. Wamekataliwa. Na mimi nasema hivi, adui yako anakataliwa. Adui yako alichopanga anakataliwa. Kama amepanga usiku wa leo wakufuatie mabaya, leo yamepanguliwa, ameyapangua Yesu. Cancel. Cancel. Muda wangu unakimbia. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Okay. Mambo mengine sitamaliza haraka, lakini ninachosema hapa kilichobaki, salvation is for all. Wokovu sasa ni kwa wote. Sasa haijalishi mkubwa au mdogo, ndani ya nyumba yako wokovu umeingia. Kama kuna mtu nyumbani kwako anataka kusema mimi siwezi okoka, sasa hivi wewe uliookoka umeingiza wokovu nyumbani kwako, umeingiza wokovu kwa watoto wako, umeingiza wokovu kwenye ndoa, umeingiza wokovu kwa wale wazaliwa wako, mpaka vijukuu, mpaka vitoto, Salvation is for all. Wokovu sasa umefika kwa wote. Hawezi kuokoka, tutaona. Panga hayo. Utamwona yule unayesema okoki ndio mwalimu wa kwaya. Sema amina amina. Yule unayesema okoki ndio utamkuta mwalimu wa Sunday school. Yule anasema hawezi kuokoka, yule hawezi kuokoka. Oh, yule hawezi kuokoka, yule mwanamke anajiendekeza, yule mwanamume hawezi kuokoka. Sasa subiri, utamwona ni mwinjilisti sokoni pale. Haleluya. Wokovu is for all. Salvation is for all. Wokovu umeingia. Sema wokovu umeingia nyumbani kwangu. Sema wokovu umeingia nyumbani kwangu. Neno la mwisho, time, muda. Muda. Wengi tumelalamikia muda, tukasema muda hujafika. Siku ikifika, siku ikifika Mungu atafanya. Lakini nataka nikwambie, Yesu yuko naye amesema it's finished. Fungua, anza na muda, nimalizie hapo. Wagalatia 4. Wagalatia 4, malizia haraka. Mstari wa 4.
Amen. Wagalatia
4 mstari wa 4.
4. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe walio chini ya sheria, ili sisi
Tuende hapa. Tupate kupokea.
tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Amen. Sikiliza hivi. Ulipotimia utimilifu wa nini? Wakati. Pokea hiyo neno. Amen. Chukua hilo neno. Yesu alifanya nini? Alizaliwa. Haleluya. Sasa alipofufuka, utimilifu wa wakati ukatimia katika kusema imekwisha. Sasa twende kwenye wakati. Twende kwenye time. Pale alipozaliwa na mpaka anafufuka kuna kitu gani? Nenda kwenye Luka kwanza 24:40. Chap.
Na baada ya kusema haya, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, akawaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa
Rudia pale 40 kwanza. Rudia pale 40.
40. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake.
Basi tulia kwanza hapo. Sikilizeni vizuri. Haleluya. Sema amina amina. Katika kitabu cha Torati kinasema hivi, utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Hilo neno halikuwahi kutokea. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa chini ya laana. Yesu akaichukua laana ya kutoka na kuingia kwenye miguu yake, akaionyesha alama, sema amen amen, ya malipo, ya fidia, ya siku unapoingia na unapotoka popote. Na mikono yake akaonyesha alama. Sema alama. Sema alama. Alama kwenye mikono, lolote utakalolitia mikono litafanikiwa. Kulikuwa hakuna jinsi nyingine mpaka Yesu aingie katika kazi ya mikono yako, aeke alama kwa misumari. Sema amen amen. Ninaona alama. Ulipotimia utimilifu wakati, akachukua laana za watu walio ndani ya laana kwenye mikono yake. Saa hii chochote utakachoshika, chochote utakachoshika, ukimkumbatia mtoto wako amebarikiwa, ukishika kazi yako imebarikiwa, ukigusa ndoa yako imebarikiwa, ukigusa chochote kwa mikono, Umebarikiwa, ukitoka umebarikiwa. Nani anayeweza kuhesabu hatua zako? Nani anaweza kuhesabu pesa yako? Hakuna. Imelipwa. Piga kelele, sema imelipwa hiyo. Sema kazi ya mikono yangu imelipiwa. Hesabu ya hatua zangu zimelipiwa. Sema sitapunguza hatua zangu katika maendeleo yangu, hatua zangu zitaongezeka. Haleluya. Usiangalie mkono wako ni mtupu, angalia alama za misumari. Sema amen, amen. Ukiangalia mikono yako mitupu, umeondoka kwenye lengo la Mungu. Ukiangalia huna mahali pa kukaa, huna mahali pa kuingia, umeingia kwenye eneo lisilo la kwako. Ona alama. Ona nini? Alama. Akaonyesha alama za mikono na miguu. Soma 45. Soma 45 mstari.
Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Kabla ya 45 hapo nyuma akamwambia haya ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja.
Kisha akawaambia, 44.
Mstari wa ngapi? 44.
Haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali,
Haya ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima Sema hivi, ni lazima yatimizwe.
ya kwamba ni lazima yatimizwe. Ni lazima yatimizwe.
Oh, bado hujaongea. Nisikilizeni, msisome sasa, nisikilizeni. Amen. Kule tumesoma 40. Si ndio? Akaonyesha nini? Akaonyesha nini? Alama za mikono yake na miguu yake. Akamwambia nitazameni, ni mimi. Amen. 44 anawaambia haya ndio maneno niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba lazima nini? Yatimizwe. Nini? Utajiri. Angalieni alama za utajiri wako.
Amina.
Hamjanielewa nyewe.
Amen.
Ngoja ndugu zangu niwaambie hivi. Waganga wa kienyeji wakikuambia njoo tukuague utafanikiwa, wanakuchanja, wanakutia alama mahali. Mapepo yakiona ile alama wanasema huyu mteja wetu. Haleluya. Haleluya. Paulo anasema hivi, tangu sasa mtu asinitaabishe. Na mimi mwilini mwangu nimechukua chapa za nani? Nimechukua alama za nani? Kwenye nini?
Mikono.
Kuanzia sasa hivi kazi yangu haitanitaabisha. Halo? Sitataabishwa. Maana yake hautafikiri mpaka unakosa usingizi, itakuwaje? No. Mtalala kama watoto wachanga. Haleluya. Mkiamka asubuhi, hujatoka nje, umebarikiwa. Ukiingia kwenye eneo lako la kazi, mwambie mwenzako sina taabu. Nyosha mkono na sema sina taabu. Punga punga na sema hakuna taabu kwenye mikono yangu. Sema tena hakuna mtu atakayenitabisha hapa. Hizi alama zinatosha kuwapiga maadui zangu. Imetimizwa hiyo. Sema imetimizwa. Haleluya. Haleluya. Ninaona hivi kwenye ulimwengu wa roho. Ninaona hivi. Shika chochote ulicho nacho katika maisha yako, sema hichi ndicho Mungu amenipa, na utaona hakuna mchawi atakayegusa biashara, kazi, kitu chochote. Ukishika tu 10,000 hivi, yani utawaza sijui nitafanya naye nini, maana haiishi. Hivi ulishawahi kuonaga hela unakuwa nayo mpaka unasema mbona haiishi? Kuliko wale ambao wanashika milioni 10 alafu inaisha kesho tu imeisha, alafu anasema imeishaje? Mungu wewe. Mungu wewe, imeishaje? Mwambie mwenzako haiishi. Fanya hivi haitaisha. Katika jina la Yesu. Ukitembea barabarani utawaonyesha tu haiishi. Utawapungia hello, haleluya, haiishi. Ukikanyaga popote haiishi. Piga kelele sema haiishi. Kwa nini? Soma sasa Waebrania, not Waebrania, Wakorinto wa pili sura ya 6. Nikuonyeshe kwamba haiishi. Kwa nini? Ni wakati. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 2.
Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, Siku ya wokovu na alikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndio sasa.
Sema ni sasa.
Ni sasa.
Punga mkono namna hii, sema ni sasa. Sema kufanikiwa ni sasa. Piga kelele, sema mikononi mwangu kuna alama za Yesu. Haleluya! Kama kuna mtu anakuambia wakati wa kufanikiwa sio sasa, huyo ni mchawi. Kama kuna mtu anakuambia wakati wa Mungu utafika tu, mwambie kabisa tena ondoka mbele yangu. Wakati wa Mungu ni uliokubalika, ni saa ya wokovu. Simama kwa miguu yako. The fulfillment of the scriptures is done. Sintalia Eloi tena. Amen. Sintalia akisema Mungu, Mungu mbona umeniacha? Hakuna tena. Haleluya. Sema sintalia tena kwamba Mungu ameniacha. Haleluya. Tunakubaliana mpaka hapo? Tunakubaliana mpaka hapo? Jamani, tunasema sawa hiyo? Tunakubaliana shetani ameshindwa. Ukuta umeanguka. Na kila mipango imekuwa cancel. Hakuna mpango wote wa shetani utakaofanikiwa. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Sasa tunakubaliana hivi. Tunakubaliana hivi. Hakuna aliye maskini katikati yetu. Hakuna mwenye laana katikati yetu. Sema amina, amina. Tunakubaliana. Biblia inasema wawili watatu wakipatana kwa jambo lolote nitalifanya. Wangapi wanakubaliana hatuna maskini hapa? Hakuna maskini hapa. Sema hakuna maskini hapa. Katika jina la Yesu. Oh yes. Sema tena katika jina la Yesu. Wala hapatatokea masikini katikati yetu. Amen. Namba 2, hakuna laana katikati yetu. Sema hakuna laana. Na atakaye ni laani amelaaniwa. Tumeenda sawa? Okay, tukubaliane hapa. Wakati uliokubalika, uchumi, afya, maendeleo. Sasa ndugu yangu, kaa mkao wa matajiri. Usikae kama maskini. Anza kupanga bajeti ya kula chakula kizuri. Anza kufikiri mavazi gani uendelee kuyavaa. Haleluya. Piga kelele, sema naenda kubadilisha mwendo wa kutembea. Unajua mwendo wa tajiri, kifua mbele, macho juu. Maskini anafikiri hela zina ukoto. Hello. Hello. Mwambie mwenzako macho juu. Njia zangu ni za juu. Baraka zangu ni za juu. Mafanikio yangu ni ya juu. Siku yoyote ukitoka barabarani usiweke kichwa chini, angalia juu. Unakuwa kama askari. Hakuna askari anaangaliaga chini. Sema haleluya. Askari akiangalia chini anaambiwa ruka kichura. Unaibisha askari. Na mimi hapa sijakaa na watu walio maskini. Sijakaa na wamama maskini hapa. Utambulisho wa umaskini ulishafutwa na Yesu. Sijakaa na wazee maskini hapa. Sema amina, amina. Kuna muujiza nauona hapa. Kuna muujiza mkubwa unatokea. Nasema kuna muujiza mkubwa unatokea. Na katika huo muujiza mkubwa unaotokea, hata Mkristo aliyeokoka atakushangaa. Hata na rafiki zako watakushangaa. Hata na wale unaotembea nao watakushangaa. Kuna muujiza unamtokea mtu katika saa hii hapa, akitoka maisha yake yameshabadilishwa, njia zake zimebadilishwa, mguu wake unapoelekea unatembea katika muujiza, mikono yake inaenda kukumbatia muujiza. Hey! Kuna muujiza nimeuona. Kuna muujiza nimeuona. Kuna mtu ameinuliwa hapa. Haleluya. Anaenda kunyoosha nyumba za wapangaji namna hii. Anaenda kuzipanga nyumba za wapangaji. Anaenda kufungua biashara za kutosha katikati ya mji. Ninaona kuna muujiza hapo umeshatokea. Piga kelele, sema umetokea.
Piga kelele, sema amina. Nasikia moyoni mwangu, njooni wote hapa chini niwaombee. Mje hapa wote. Sogeza hizo microphone. Wote chukua kitu chako ulicho nacho, una mtoto simama naye, njoo tu. Kuna kitu cha kimungu kipokea hapa mbele uende nyumbani. Kuna kitu cha kimungu, kuna mtoto wako anatakiwa aende shule mwaka kesho. Kuna mtoto wako anaenda kufanya form 4 mtihani. Kuna mahali ndoa yako imeingia kwenye vita. Kuna mahali kuna mchawi amefurahia unateseka, hauna kitu, hauna mtaji. Kuna kitu kinaenda kutokea kwenye ibada. Kuna muujiza unaenda kutokea. Kuna mahali ambapo mlango umeshafunguliwa, unaenda kuingia kwenye huo mlango. Weka mkono mmoja juu namna hii, mmoja tu, hata kama umebeba mtoto beba, lakini na mmoja mmoja umenyanyua. Sema asante Yesu. Sema tena. Sema tena. Umenitia mafuta kuanzia sasa katika njia zangu, ndani ya nyumba yangu umenitia mafuta, sitaaibika tena. Kuanzia leo umenipaka mafuta yako, umenitoa katika aibu, umenipaka mafuta ya furaha, umenipaka mafuta ya mafanikio, umenipaka mafuta ya afya, umenipaka mafuta ya heshima. Kuanzia leo vita vyangu vimeisha, majaribu yangu yameisha, mapito niliyopitia yameisha, aibu nilionayo imeisha. Kuanzia leo, kuanzia leo vita vyangu vimeisha. Walionichukia watakimbia mbele yangu, watapotea, sitawaona, hawatasimama, hawatanikaribia. Kila roho ya uchawi haitanikaribia, kila roho za uchawi hazitaniona mimi na nyumba yangu, kwa jina la Yesu. Tulia kimya niombe. Weka mkono kifuani sasa. Roho wa Mungu asante. Roho wa Mungu asante.
Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana wa mabwana, asante Jehova, asante kwa kuwa umeenda kutenda. Asante maana umelitimiliza neno lako ambalo mtumishi wako amesema. Hata wakati huu na saa hii Bwana, katika jina la Yesu Kristo,
Yes. Kwa jina la Yesu.
Kila Kila roho za kiganga, kila roho za vita,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yanaenda kuondoka sasa.
Kwa jina la Yesu.
Yote yamekwisha.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Katika ndoa ile, katika huduma ile, katikati ya biashara yamekwisha,
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Nakushukuru Bwana, nakubariki Jehova, nasema wewe ni Baba Mungu wa huruma.
Yes.
Asante Bwana, maana uko kwa ajili yetu.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Tumeenda kuwa mahodari, tumeenda kuwa shujaa katika kila eneo. Baba, ninakutukuza maana hatua zetu hatua ambazo
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
zinakusifu wewe.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Vita vimekwisha, vita vita vya magonjwa, vita vya uchumi, vita vya biashara, vita vya ndoa, vita vyote vilivyokuwa vita kwenye familia, vita kwenye huduma vimekwisha Jehova.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, asante maana uko mahali hapa,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tuko tayari kupokea,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
tuko tayari
Kwa jina la Yesu. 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 Tangu sasa. Kwa jina la Yesu. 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 Kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu.
Nimechukua mwilini mwangu.
Kwa jina la Yesu. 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 Pokea kwa jina la Yesu. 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 Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Katika maisha, katika kila eneo unapopita, pokea nguvu ya kubadilishwa.
Yes.
Pokea, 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 pokea uzima, pokea uponyaji. Asante Roho Mtakatifu, asante Jehova.
Nimetangaza cancellation ya kila jambo. Shetani panga limekwisha kuondolewa. Lolote kusudi baya limekwisha ondolewa katika jina la Yesu. Ukuta umekwisha anguka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya umaskini imekwisha anguka, kila roho ya madeni imekwisha anguka, roho ya dharau, roho ya kuchukiwa, roho ya kukataliwa, roho ya kuonewa, kwa jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi ya vigelegele. Unaweza kurudi pale katika kiti. Amina. Piga kelele, sema amina. Piga kelele, sema amina. Ninakwenda kumalizia kwa kumkaribisha mama atukaribishie wageni na kufunga ibada.
Hebu mpigie Yesu makofi wakati mtumishi wa Mungu anaenda kukaa. Pigie Yesu makofi, mshangilie, haleluya. Barikiwe mtumishi wa Mungu, barikiwe askofu, maana tumepokea kitu chema.
Ingize katika mwili wako, hawataweza. Sema amen, amen. Never, hawataweza. Hawataweza. Piga kelele, sema hawataweza. Sema uchawi hautaniweza. Sema imekwisha. Haleluya. Sema amen, amen. Wangapi wanaweza kusema popote pale nitakapokwenda nimebarikiwa? Popote nitakapokanyaga nimebarikiwa. Popote nitakapokuwa nimebarikiwa. Ni nani anaweza sema hivyo? Nimebarikiwa, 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 nimebarikiwa asubuhi, nimebarikiwa niingiapo, nimebarikiwa nitokapo, nimebarikiwa kapu langu la unga na chombo changu cha kukandia, nimebarikiwa uzao wa tumbo langu. Oh, nimebarikiwa na maongeo ya kondoo zangu na wadogo wa kondoo zangu. Nimebarikiwa ninalolitia mkono, nimebarikiwa nishikapo mapato yangu, nimebarikiwa na hakuna wa kunilaani, hakuna chuma ulete, hakuna uchawi. Piga kelele, sema nimebarikiwa. Uchawi itingo. Haleluya.